Kusema kweli, wahenga na wahenguzi walisema kwamba kutangulia si kufika, na watu ambayo walitangulia Babu Owino, mliona mlimwacha, na baadaye akawafuata na a big aeroplane inaitwa V8. Si aliwafuata? Hiyo ni kumaanisha wale watu wanapiga mdomo kwa ground ati baba hataki Babu, ulijionea na macho na utaambiwa. Hakuna venye unaweza fuata adui wako. Niliwaambia vizuri, baba haezi acha Babu. Kuna mtu mwenye Babu aliacha, Babu hakuacha baba. Babu aliacha serikali mbovu ambaye alikataa hadi saa hii, hata ukimfanya nini anaikataa. Babu Owino will never support that stupid government. Mnamwambia I support. He will never do that. Okay. Acha niende direct to the statement. Mimi kwa uangukaji ya Raila Amolo Odinga ilinipiga na butwaa, ilinipiga na Al-Shabaab, ilinipiga na kila kitu on which we are not happy even now. Nataka kuambia baba pole sana and even don't worry about that. Just come back home because Kenya.
Ah, face.
Ah, we toka hapa na nusu maliza yao. Because Kenya still needs you. Wakenya bado tunakupenda na tunakwambia come back home. Hata huko hatuko tunataka uende kwa sababu huwezi enda huko nyumbani, huko unataka nani alinde? And you know Kenya without you we are nothing. Na sisi tungetaka tu kukwambia baba ya kwamba sasa juu umebaki huko, mimi maombi yangu tu ni kuja usimame kama president, mpigane na huyo jamaa mwenye amekudanganya uende huko. Ya pili, Museveni, nilikupigia simu jana uko mteja hadi saa hii. Fungua simu, kuna jambo fulani nataka kukuambia and do it as a hurry. Mimi jana jioni nilishajua baba ameanguka kwa kitu ya kwanza, niliona stima ya Kenya ilikatwa, kumaanisha kura ilikuwa inaibwa. Ndio maana mkatuzimia stima, ndio muibe kura zetu kama kawaida. Baba anaibiwa kila siku. And baba, we are not proud of you for that. Because hapo nao umetuangusha. Yani like why? Why even should you do that? Wewe ungeacha hata kusimama if you know these seats do not belong to you. Umefanya William Ruto ametumia pesa, ameacha Wakenya wamehang. Umefanya William Ruto ameuza hadi airport, hata saa hii siwezi travel. Umefanya Ruto saa hii ameuza like everything. Hakuna kazi Kenya kwa sababu pesa zilitumika kwako ili usaidiwe. And still you are coming home with nothing. So what are we going to do next? Tusahau yaliyopita, tusahau yaliyondwele. Now if you are coming back, please, this is just my prayer. Don't carry someone's hand up ukiwaambia nataka upigie nani kura. We as Kenyans sahii tumesha grow. We are like tumemea. Wacha sisi tuone mwenye alifanya kazi ndio tutakuwa tunapea kura. Na kama utainua, kuna mwenye tunataka utuinulie mkono juu, basi inua mkono ya Babu Owino. Kwa sababu kama watu hamtambui kwa ground, kuna mwenye anamtambua. The info track. Babu was a leader, the beacon of excellence bana. Hebu sikieni hiyo kizungu. No one can defeat Babu. Na kama anakuwa the topest of the top, mbona basi kumaanisha huyu jamaa anafanya kazi. So sisi ukirudi, sisi wa Kenya tunateseka sana. Sisi hata tutafungiwa hata manyumba juu ya stress imetushinda, hatuna kazi, hatuna chochote. We want the leaders that are working. And these leaders, mimi hakuna yote wenye mimi naona sahi. I'm just seeing Honorable Babu Owino. Huyo ni at least hadi ukisimama na yeye, then I'll be somehow happy. Sasa hata nikiwa na stress siwezi enda hospital. Mmeleta kitu inaitwa SHA, mmetoa NHIF, mmetoa sijui nini. Mama mboga, mboga zao siku hizi zinalala. That's why Babu Owino alisema hata kama ni mbaya, yeye atakusupport, lakini hatawahi support Ruto. Because the government is not giving a thought. The government haitusaidii, inatusaidia na nini? Wakati mtoto wenyewe anaua anakuwa abducted kwa sababu anapigania haki yake. Those the blood of the innocent. Mnataka tuombe in the name of Baba Pete. Haingewezekana aje surely? The innocent bloods are there crying. Walishakufa. Those wanasema Mungu, hapana, hii itafanyika. And then but it didn't happen by the way. The consultation should happen, yeah. At least help Kenyans. Wakenya wanashinda wakilia watoto wao nini? Ruto hawezi sikia. Akili yake yote alipeleka AU. Sasa rudisha hiyo akili yako mbovu yenye ulipeleka AU, rudishe Kenya. Msaidie wamama wa wenyewe watoto wa at least wapatikane. There is nothing pays than mama anazaa mtoto, mtoto wake anapotea, anakaa hapo na picha, alafu mnataka tu support government. Mnatusaidia na nini? What are you helping us with? Tangu hata wewe Ruto kae kwa nini umesaidia Wakenya na nini tunakaa tukikusupport?
Wenye wanakusupport wanaogopa abduction, on which sisi tunasema hata kama ni kukufa, we are not the first and we are not the second, we are not the third. Watu wanakufa kila siku. Hakuna siku tutawahi support Ruto, na usiwahi kaa hapo ukifikiria mimi kuna kura yangu. Na hata shimo ambaye hata sijui mwenye anataka kusimama president, mbona unataka kusimama president? Wachieni Ruto arudi asimame president, akitaka kunyanyasa Wakenya anyanyase. Kwa sababu shimo ambayo na zile pesa umekopesha, mwenye atakaa kwa hiyo kitu atakuja kuhangaika. Badala asaidie Wakenya venye wanafaa kusaidia Wakenya, watakuwa wanachukua hizi pesa yani wakirudisha. Ruto umekopa pesa mingi sana bana. Sasa ingekuwa inasaidia Wakenya. Badala mnamsaidia nchi yenu, mnaenda kusaidia nchi yenye iwasaidii. Now see you are coming home with nothing. What have you helped? What have you helped William Ruto? Sijui unaitwa aje William Ruto, what have you helped on that? And even shame on you bana. You are coming home with nothing after spending a lot of money on which could have helped some Kenyans somewhere. Mnasahau hadi siku hizi news hawaonyeshi mtu akiteseka. Kwa sababu nini? Akili yenu yote mmepeleka huko AU. Now you are coming home with nothing and you are making Kenya to be nothingness. Na nyinyi ndio mnarudisha Kenya nyuma. Kenya haiwezi grow, itagrow aje na nyinyi ndio mnachukua pesa ya Wakenya mnaenda kupeleka huko. Kila kitu inapanda. Na mnashinda tu mkiongezea bei ya vitu, bei ya vitu, bei ya vitu. Wakenya washinda kuteseka, mnataka tu support serikali mbovu. We are ready for abduction. Nyinyi mkitaka ku abduct, no problem. Mimi naishi Jacaranda. Lakini the truth will be told. Sisi this time hatutaji kufuata barabara mbovu ati tunawaogopa. If that is the thing that will bring death, then we are ready for it. We are ready to die. Sisi si wa kwanza na nitazidi kurudia hiyo. Ruto, there is no way we will support you. Na tutawahi support watu wako. Wewe toka AU, sijui hata kama ulishatoka ama bado, after kudanganya baba ameenda kuanguka huko, sasa hivi baba analia huko juu yako. When you come back, make sure umerudisha pesa ya Wakenya, at least Kenya ikae something else. Kenya inakaa Nairobi yenyewe hata ikai Nairobi. We have this simple man called Sakaja. Ati ndio anapatia watu kazi wakiwa na huyu mwenye ako na kiara anaitwa Mosiria. Kazi yake tu ni kusumbua hadi wazee bana. Utapata laana na ukiambia unajifanya hapo kichwa ngumu, utapata laana bro. Acha ujinga, use common sense. Na Sakaja kuna pia wewe kazi unafanya, si ati tuna support babu ati ndio tukutoe. No, there is nothing you are doing. Mimi hata nashangaa mali una support hao watu, mbona wasikupige tu mawe tu ile ya Wajaluo ile yenye imeiva vizuri kama ugali ya Waluya? Because wewe mwenyewe unajifanya kuna kitu unafanya, there is nothing you are doing on the ground. Kama kuna watu wanafanya kazi kina Sifuna, Sifuna huko, si unaona tunawasupport. Your work is not even giving at all. Nairobi nanuka kila mahali, sewage imepasuka kila mahali. You are using the money to give even hata tujui unapeleka pesa wapi. You are trying to defend yourself with the money badala usaidie watu wako. Sisi kama vijana wa huku hatuna hata kazi. Wewe mwenyewe ungekuwa unakuja huku unapatia vijana kazi unajitetea naye. Unataka sisi tuwapigie kura kama nani? If your work is not giving then at all, we will not vote for you.